Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Mimi naitwa Carlos Rafael Muhuga, ni meneja wa RM Holdings Limited. Kampuni yetu inajihusisha na shughuli nyingi, lakini kimsingi tumekuja na shughuli moja ya kilimo. Sisi tunapatikana Ifakara, tunalima ekari zaidi ya 1,000 na tuna mashine ya kukoboa mpunga inaweza kukoboa tani 3.5 kwa saa. Mashine yetu ina grade aina nne na inaweza kutoa pumba laini ambayo inatumika kwa ajili ya vyakula vya mifugo. RM Holdings imepata fursa hii ya kuja kwenye maonyesho haya. Tunashukuru mkoa wa Morogoro kwa kutuleta hapa, kwa sababu imetupa mileage ya kuweza kuonekana vizuri na kueleza shughuli zetu. Hapa tumetarget kupata wafanyabiashara kama wanaomiliki mashule, mahospitali na catering kubwa zote wanaoshughulika na vyakula. Sisi tunaweza kusupply mchele wa kutosha mwaka mzima. Mchele wetu tunaanza na kilimo sisi wenyewe, tunaandaa shamba, tunalima. Baada ya kulima tunavuna tukiwa na mashine zetu wenyewe, tunaleta mpaka kiwanda kiko Ifakara. Ifakara tukiprocess tuna pack pale pale kiwandani na kuleta sokoni ambapo tuna godown yetu iko Tuangoma, Dar es Salaam.
Mpaka sasa mna miaka kama mingapi?
Tuna miaka zaidi ya 15 sokoni, lakini kuingia kabisa sokoni kwa nguvu tuna miaka kama 5. Kilimo chetu ni kikubwa kidogo kwa sababu kwa mwaka tunavuna tani kuanzia 380. Hiyo ndio stoko tulionayo godown. Ya vijana tunawahitaji kwa sababu network ya kusupply chakula ni sehemu kubwa sana ya ajira. Kwa mfano tukipata vijana wanaoweza kufanya networking ya kusupply, kwa mfano mamalishe, kila wilaya ukipata watu wawili wanaweza kufanya hiyo network, ni biashara nzuri sana, ambao vijana hao wanaweza kudeliver wenyewe wakacollect sales zao na wakapata commission zao. Kwa hiyo kazi zipo, lakini ni jinsi ya kujipanga. Unaweza tukaongeza mauzo zaidi kama alivyofanya Bakhresa. Bakhresa ameweza kushika soko kwa sababu ya vijana. Kwa hiyo na sisi tunaona ni nafasi, tutaanza kutumia na vijana pia kwenye kusambaza mzigo wetu.
Wito wako upi kwa walaji au watumiaji?
Mimi nashauri walaji hasa wa vyakula, mpende vyakula vya nyumbani, kwa sababu vyakula vya nyumbani ndugu yako hawezi kuzalisha ovyo. Madawa yamekuwa mengi na sisi tunalima na madawa yaliyoshauriwa, sio mpunga imradi mpunga, wengine wanaita mpaka wa plastiki ambao ni hatari. Sisi iwe kwetu ni natural na kilichoshauriwa kitaalamu ndio kinachotumika shambani. Soko bado ni zuri kwa sababu uzalishaji kwa tulionao mpaka sasa, soko wanakuja sana wateja wenyewe. Kwa mfano kuna watu wa Rwanda wanakuja mpaka sokoni kwa maana ya kufika kiwandani. Kuna watu wanatoka Shinyanga kwa sababu kule unapungua, wanakuja wenyewe. Lakini sisi sehemu ya kutolea mzigo wetu kubwa tumeweka godown yetu kuanzia Tuangoma, Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu akija anaweka oda, mzigo ukija tunamshushia yeye anapohitaji.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.